Mimi tangu 2002 nimekuwa kwa hii siasa, sijakuwa pande ya kushindwa. Pahali unaona mimi ndio ushindi utakuwa. I am not just an ordinary politician. I am a political scientist. Yeah? Na mimi najua kupiga hesabu ya siasa.
Ruto ni mwoga, nitamtingiza hadi aanguke. Hayo siyo maneno yangu, ila ni aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua.
Kwanza mimi namuonea 18. Yeah. Ndio halali, akinisikia halali. Hii jamani namsukuma, nimsukume, nimsukume, nimsukume. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi naomba Wakenya, mimi naomba Wakenya mtulie, mtupatie nafasi, msituharakishe kutangaza flag bearer. Asiwekewe mawe kwa barabara, si ndio? Lakini mtuamini ya kwamba kati yetu hapa tutatoa kiongozi mmoja na serikali ni kuu. Mmoja atakuwa president, mwingine atakuwa deputy, mwingine atakuwa prime, mwingine atakuwa speaker. There is enough space for all of us.
Aliongezea kwa kusema Ruto anaogopa sana Gen Z,
Haya, Gen Z, peace. Tumekubaliana. Kwa hivyo yangu ilikuwa ni hayo ya kwamba the formula iko ya kufukuza Kasongo na nyinyi mtakuwa ndani ya serikali. Kazi ile imebaki iko kwenu sasa. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Kwa hivyo mchukue vitambulisho, mjiandikishe kura, na kwa mtandao mtusaidie, si ndio? Kwanza hii Kasongo anaogopa nyinyi sana, anaogopa nyinyi sana kwa mtandao.
huku akiwahimiza wasiwache pesa wanapopatiwa na wanasiasa na walipishe vilivyo kabla ya mkutano, na ikiwa mingi wamgawie pia yeye.
Sasa akija niibie nyinyi siri ama nisimuimbie? Nimchanue ama nisimchanue? Sasa alikuja pale kwetu mlimani, mimi nikapima, nikaona hii mtu ako na pesa mingi, na kwetu wanasema ndovu hawezi zikwa na pembe, lazima ung'oe nini. Sasa pale kwa mlimani nikaongelesha watu kilugha, nikaita radio inaitwa Inooro, nikawachanua, nikasema hii mtu anakuja kudanganya nyinyi, msisikize uongo bure, kusikiza uongo ni bei kali. Nikaambia hii Wakikuyu na Wameru na Waembu, kwenda mkutano yake ni ngiri 2 kumsikiza, kupiga makofi ni 1000, kucheka ni 500. Sekuru oye! Sasa nyinyi nataka kuchanua nyinyi. Sasa pale watu wetu walinyoa yeye shilingi bilioni 1. Alipoenda watu wakarudi nyumbani wakasema hatuwezi zika ndovu na nini. Hakuna hata kura moja aliongeza. Watu naendelea kusema mambo ni one. Sasa nyinyi Wakamba, kama atakuja mjipange. Mkiambiwa na machiefs muende, unasema kabla utoke nyumbani upatiwe 2000 uachie mama. Tumekubaliana? Na msikubali kudanganywa na waheshimiwa. Watapeleka nyinyi wapewe pesa, wakule, wasime simu, mrudi nyumbani. Kabla hujaenda mkutano ya Rais William Ruto kusikiza uongo, ukuwe na pesa kwa nini? Wangapi wanakubaliana na mimi tufanye namna hiyo? Sasa Mkipata kitu mtanikumbuka. Si nimechanua nyinyi? Mkipata kitu mtanikumbuka. Hakuna Mkenya tena. Tunataka kusihi wa Kenya, msikubali tena kwenda mikutano kusikiza uongo ya William Ruto unless alipe, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara. Sio ni biashara? Alipe, aongee uongo ae, lakini itakuwa ni makosa, utakuwa umejikosea sana kama mzee, kama mama, kwenda pale sokoni kwa jua kusikiza uongo for 3-4 hours bila kulipwa. Utakuwa umejinyima heshima.
Aliahidi wakazi wa Ukambani kuwa watakuwa ndani ya serikali mwaka wa 2027 na wamwamini, maana hajawahi kuwa upande wa kupoteza na Kalonzo atavuna vinono kwenye serikali hiyo.
Na kwa hivyo ni wazi ya kwamba Stephen Kalonzo Musyoka na nyinyi mtakuwa ndani ya serikali ijayo. Na tunaomba Wakenya msituharakishe. Huyu Kasongo tunamjua. Tunamjua.
Vilevile aliwashukuru viongozi hasa maseneta kutoka Ukambani kwa kusimama naye kidete kutimuliwa kwake kama naibu wa rais bungeni na kuahidi kurudisha mkono.
Nitoe shukurani kwa senators wetu watatu and the members of parliament, vile Mheshimiwa Jane Kihara amesema, mlitoa sisi aibu. Ruto tulimsaidia akatuaibisha kama jamii. He humiliated our community, embarrassed us on TV and before the whole world. And the people of Ukambani, whom we are not supported, came and said, no, this is wrong. Let us protect the dignity of the mountain people. For that we remain forever grateful.
Viongozi kadhaa walijiunga naye akiwemo Peter Munya, Justin Muturi, Linturi, Mutula Kilonzo Junior, Wamunyinyi, Eugene Wamalwa na Gachagua. Martha Karua na Matiang'i walituma wawakilishi.
Na mimi tangu 2002 nimekuwa kwa hii siasa, sijakuwa pande ya kushindwa. Pahali unaona mimi ndio ushindi utakuwa. I am not just an ordinary politician. I am a political scientist. Yeah? Na mimi najua kupiga hesabu ya siasa.
Aliendeleza ajenda ya one term iliyoshemiri mkutano huo.
Nimekuja kusikiza ground. Ground ya hapa Ukambani inasema nini? Ate ground inasemaje? Ate ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana.
Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwange.